Ni hakika Bwana, sisi bila wewe si kitu mbele zako Bwana. Ndiyo maana ukajitoa kama sadaka kwa ajili ya maisha yetu Bwana, ukajitoa sadaka kamili pale msalabani, ili tuliokosa haki tupate haki, tuliokosa uzima tupate uzima. Kwa hiyo sisi mbele zako Bwana, bila wewe si kitu Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Tunaomba Mungu uende nasi Bwana katika neno lako, useme nasi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesimama kwako nikiomba toba na rehema Bwana, utakase kinywa changu na ndani ya kinywa changu yapite maneno yako kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umeamua kusema nao asubuhi ya leo kwa kinywa cha mtumishi wako. Nitumie Bwana kama upendavyo. Yesu, niwezeshe kusema kwa njia ya Roho Mtakatifu. Baba, niongoze Bwana, nijalie, siwezi kusema ipasavyo. Shika kinywa changu e Bwana, maneno yako yawe kinywani mwangu, na ndipo Bwana niyaseme kwa maneno yako kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Achilia usikivu wako ndani ya watu wako, kila mmoja mmoja. Tukatae roho za giza, roho za mapepo, roho za kuzimu zinazoinuka kuliokota neno la Mungu na kulikwepesha lisisikiwe masikioni mwa watu wako. Bwana wa majeshi, anga hili e Bwana likatekwe na uwepo wa Roho Mtakatifu, masikio ya watu wako yakakamatwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo Bwana ukawasikizisha watu wako, na ndipo neno likajenge na kuimarisha mioyo ya watu wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Naomba haya nikiamini kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Seme amen. Pigie Yesu makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tujifunze kumchangamkia Yesu, kwa sababu vile tunavyomchangamkia ndipo Yesu naye anatuchangamkia. Moses Kulola alikuwa anahubiri mahala fulani, wakaja viwete, viziwi na wagonjwa mbalimbali wakiwa wameambatana na mtu mmoja alikuwa amebeba kwenye machela. Sasa wakiendelea kumsifu Mungu, yule ambaye yuko kwenye machela anaona anachelewa kupata muujiza wake. Hao wanarukaruka mno, wanaimbaimba, sioni sababu kwa nini wasiruhusu mimi nikaguswa nitoke kwenye hii machela. Sikiliza, viwete na viziwi walioungana kwenye sifa zile wakafunguliwa bila kuwekewa mikono na Moses Kulola. Bwana asifiwe. Wakatangulia kupata muujiza, halafu yule aliyebaki na malalamiko Aliyebaki na tabia zake akabaki na machela yake. Kuna watu kanisani hawabarikiwi kwa sababu hawajiachilii. Amen. Bwana asifiwe. Yaani amina ni shida, kumsifu Mungu ni shida, kuimba ni shida. Kwa hiyo yeye alivyokuja ndivyo anavyotoka. Ukimuuliza umebarikiwa na ibada, anasema sijabarikiwa. Shida sio Mungu, wala shida sio ibada, wala shida sio kanisa. Tatizo ni la kwako mwenyewe. Kwa nini hutaki kuchangamkia fursa? Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa mchangamkie Bwana kile ambacho unasikia wito kwenye ibada, wanakuhimiza kifanye. Wakisema nyosha mikono, unanyosha mikono. Wakisema simama, unakuwa shapu kusimama. Wakisema rukaruka, unakuwa shapu kurukaruka, ili Bwana asimame kwa ajili yako. Yamkini kuna shida ulizo nazo, Mungu azijibu asubuhi ya leo. Yamkini kuna shida ulizo nazo hapa, ili Mungu azijibu shida zako, lazima wewe uchangamkie. Biblia inasema mtoza ushuru Zakayo, yeye hakubaki kuwa na ufupi wake, akasema hapana, pamoja na huu ufupi natangulia mbele kwenye mti nipande juu ili nimuone Bwana. Sikiliza, kama angebaki kukaa chini, Yesu asingemuona. Haleluya! Kuna watu wanasema Mungu ananiona tu, hata nisiombe, Mungu ananiona. Mungu anataka uone unachangamka. Sasa wengine tukisema tuombe, ndio muda wa kukodoa macho, wa kuangalia anahesabu makenji. Ndio muda wa kuangalia mavazi ya watu, ndio anaangalia ni nani amevaa hereni nzuri. Yaani muda huo changamkia nafasi ya ibada ili Bwana aonekane kwa ajili yako. Pigie Yesu makofi. Wazo kuu tunalotembea nalo ni kushinda majaribu. Sema kushinda majaribu. Mathayo 6:13. Naomba mtu aliye shapu tutembee naye awe ananisomea kwa wepesi. Mathayo sura ya 6 aya ya 13. Mathayo sura ya 6 aya ya 13.
Neno la Mungu linasema Sura ya 6 mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Aliyepaona nisomee. Linasemaje? Ndiyo. Na usitutie majaribuni na utuokoe na yule mwovu. Ukaishia hapo. Unaweza ukaishia hapo. Usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nataka nizungumze jambo ambalo kila mmoja wetu anakutana nalo katika maisha haya ya Kikristo. Neno linaitwa majaribu. Hili neno kujaribiwa, kila mtu ambaye ni Mkristo anakutana nalo. Majaribu yako ya aina. Majaribu haiangalii umesoma hujasoma, ni mjinga au ni mwelevu. Kwa kiwango chako unajaribiwa, kwa kadiri ulivyo unajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yako kwa kila mtu ambaye amemwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na maisha yako. Ukishampokea Yesu, kinachofuata ni majaribu. Sikiliza, kwa nini tunapata majaribu? Lakini hakuna aliye juu ya majaribu, lakini kuna ushindi juu ya majaribu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kushinda majaribu kwa njia ya Kristo. Kuna kushinda majaribu kupitia huyu Yesu tuliye naye. Ukimwamini na kumpokea yeye, unashinda. Majaribu tunayo, tunatembea nayo. Hata kama umesoma uko kwenye ofisi, kuna watu wanajaribu kutokana na ofisi ulio nayo. Kuna mtu anajaribu ya biashara hiyo ya kwako umejiajiri. Kuna mtu anasema siwezi kuajiriwa, maana kuajiriwa kuna majaribu. Hata kwenye kazi yako mwenyewe umejiajiri, majaribu unayo. Kama ni machinga mdogo mdogo unauza nguo, unajaribiwa kwenye hilo hilo jaribu. Kama ni muuza nyanya na vitunguu, unajaribiwa.
Hapo ulipo. Kuna wengine wamejaribiwa kwenye ndoa zao, kuna wengine wamejaribiwa na watoto wao, wengine wamejaribiwa na masomo walio nayo. Unajaribiwa mahali uliposimama, unajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho tunacho kwenye maisha haya ya Kikristo. Yesu anasema ombeni sala hii, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Sasa tuanze na Kiswahili. Usitutie majaribuni. Neno lakini limefuta usitutie, kwa sababu lakini linafuta sentensi ya kwanza. Kwa maana yake Yesu anasema hatuachi kuingia kwenye majaribu, pamoja na kuingia utuokoe na huyo mjaribu. Maana yake utushindie majaribu hayo tutakapoingia. Yesu anasema usitutie majaribuni, lakini maana yake tutaingia, ila utuokoe na huyo mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatukwepi majaribu, bali tunashinda majaribu kwa njia ya Kristo. Pigia Yesu makofi. Nina mambo mawili ya kusema katika majaribu, maana ya jaribu. Moja, jaribu kama kipimo cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kama kipimo cha imani. Wale ambao wamepita shuleni, test of faith. Lakini jambo la pili, jaribu kama kishawishi cha kutenda dhambi, temptation to sin. Anasema hili jaribu kama kipimo, hili ni jaribu linalotoka kwa Mungu kwenye kusudi la kumjenga mtu kiroho, kumthibitisha au kumuinua. Unajaribiwa, unatestiwa na Bwana. Ndio maana amesema jaribu kama kipimo cha imani, akuone wewe ni Mkristo unayeenda mbinguni. Huwezi ukafika mbinguni, lazima kwanza ujaribiwe ya kwamba unayo imani katika Yesu. Unapoamua kumpokea Yesu, kazi ya Yesu ya kwanza kwako ni kuhakikisha akupime hiyo imani yako, ipimwe, ionekane inaweza kukubaliwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa maana yake huwezi kuingia mbinguni mpaka ujaribiwe kwanza. Nitoe mfano. Wale wanaosoma, huwezi ukapanda daraja la elimu yako au daraja la darasa lako, lazima upite kwenye mtihani. Kwa kiwango unavyopata mitihani ya kila mwaka ndipo unapanda darasa. Kama ulikuwa la kwanza unaenda la pili, kama ulikuwa la pili unaenda la tatu, kama ulikuwa la tatu unaenda la nne, kama ulikuwa la nne unaenda la tano, ukienda la tano la sita. Bahati nzuri serikali imebadilisha mtaala, tunamaliza la sita tunaenda masomo ya sekondari, unaanza form 1 unaenda form 2. Kila hatua unapata mitihani inayokupasisha. Haleluya! Wakati nikiwa chuo cha Bible nikaugua, yule mkurugenzi wa chuo akasema huwezi ukapata cheti mpaka ufanye mtihani. Na nilikuwa nimewekewa diripu za maji, nikatoka na yale makanyura, si mnayajua sasa kwa Kiingereza hatuyajui, tunasema Kiswahili kanyura. Nikatoka na lile likanyura naenda kujibu mtihani ili niingizwe kwenye daraja la kuhitimu. Kwa hiyo tunaposema jaribu kama kipimo, maanake ni mtihani unaokupima wewe unaenda mbinguni au hauendi. Sikiliza, kuna watu wamefeli kwenye hii mitihani, kwenye majaribio haya ya imani, watu wamefeli. Ndio maana Wakristo wamerudi nyuma. Waulize wana mambo, kuna vitu vimewarudisha nyuma. Walipokutana na majaribu wakaanza kurudi nyuma kiroho, wakafeli.
Kuna watu wanarudia mitihani kila siku, wengine wanafeli mtihani kwa sababu wanakimbia, wengine hawaingii mpaka kwenye vyumba vya mitihani wanapiga kona. Ukipiga kona chumba cha mtihani, uelewe utabaki hapo hapo ulipo. Haleluya! Kwa hiyo tunajaribiwa kwanza kama sehemu ya kupata mtihani, tupasi twende mbele, tupige hatua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa muumini wa kawaida, uanze kuonekana na wewe unafaa kuwa mzee wa kanisa. Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida, kwanza wakasema huyu anafaa kuwa mwenyekiti wa kanisa, waseme huyu anafaa kuwa mwenyekiti wa kwaya, waseme yani, maanake kiwango ulicho nacho ndicho kinathibitisha kwamba tunaweza tukakuweka hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna Mkristo yumo kanisani hawezi akapewa hata ubalozi, yaani hawezi akaaminiwa sehemu yoyote kwa sababu alishafeli mitihani kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, Yesu anasema utuokoe na yule mwovu ambaye anaweza kusimama. Sikiliza, tabia ya Yesu, tabia ya mitihani, ukifundishwa na mwalimu wako, sio msimamizi wa mitihani. Wanaelewa wale wanaosimamia mitihani. Mimi nimefundishwa na mwalimu, si atakayesimamia mtihani wangu. Serikali inaagiza wanaowataka. Kwa hata kama Mungu anakujaribu, anaweza akamwagiza shetani akasimama kwenye jaribu la kwako. Nataka nikwambie, jaribu la Mungu linaweza likasimamiwa na shetani mwenyewe, wakasimama kwenye magonjwa, akasimama kwenye uchumi mbaya. Unashangaa vile kuwa namna hii. Bwana, naomba kila siku. Kuna wengine ni waombaji lakini wana shida kama zote. Kuna wengine ni wanaimba wana shida kama zote. Sio kwamba Yesu amekuacha, unajaribiwa upandishwe kiwango, utoke hapo ulipo uende ngazi nyingine. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo manake Mungu anataka akuinue mpendwa, acha kulia na hayo majaribu uliyo nayo, acha kukwepa njia ya kujaribiwa. Kuna faida katika kujaribiwa. Kwa nini? Biblia anasema mkisha kujaribiwa mkubaliwe na Bwana. Maanake usipojaribiwa huwezi kukubaliwa na Bwana. Kuna watu wamekataliwa na ufalme wa Mungu kwa sababu walipowajaribu walikimbia. Kwa hiyo Abrahamu alijaribiwa na Mungu amtoe mwana wake Isaka. Kusudi kuu la jaribu hili ni kutengeneza tabia ya uvumilivu, utiifu na imani thabiti kwa Mungu, kuimarisha na kujenga ukiroho wa kwako. Mungu anapoamua kwako kuachilia jaribu kwako, Mungu anataka aone uvumilivu ulio nao. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Maanake ukiona uvumilivu hauko, Mungu anakupima aone una uvumilivu, aone unaweza kuvumilia hayo, kwa sababu hakuna awezaye kwenda mbinguni, lazima avumilie mpaka mwisho. Maanake kuvumilia mpaka mwisho, kuna mateso yako, kuna shida ziko, kuna matatizo yako kwako. Kwa hiyo anaamua kuona wewe unaweza kuvumilia hayo. Kwa hiyo Ibrahimu anajaribiwa kumtoa mwana wake kama sadaka. Sikiliza, kuna watu hapa mmejaribiwa kumtolea Mungu. Haleluya. Unaomba kila siku, Bwana nataka uchumi wangu uinuke, Bwana nataka utazame watoto wangu, nataka wasome mpaka wafike mbali, nataka Bwana. Maana wazazi sasa hivi wanaelewa mahali ambapo kunatengeneza maisha ni kusomesha watoto wakae kwenye nafasi nzuri ili watusaidie baadaye. Sasa unatamani, unatoa vitu vingi kwa ajili ya ada, lakini unasahau Bwana anapokusemesha ya kama umtolee Mungu sadaka, unabaki unasema nasomesha watoto, unakataa kumtolea Bwana. Unabaki unasema nina mambo mengi ya kufanya, unakataa kumtolea Bwana. Unasema niko najenga, kwanza nimalizie nyumba yangu, maana tazama nateseka. Unakataa kuitikia wito. Mungu ametaka hicho kichache kwako ili Bwana kuwezeshe kujenga ipasavyo, watoto wasome kwa viwango unavyotaka. Anataka kidogo kwanza. Pia anasema Ibrahimu akajaribiwa amtoe mwana wake Isaka. Nisomee Mwanzo 21.
Mwanzo 22 aya ya kwanza. Nisomee hapo. Mwanzo 22 aya ya kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Ndiyo. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Akasema, ndiyo, sawa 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 sawa.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Amina sana. Hebu anza mstari wa kwanza. Akaanza ule mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," ndiyo, sawa.
akamwambia, Ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, chukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye
Akasemaje? Ehe, umpendaye,
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
ndiyo, sawa. Amina, ishia hapo. Akasema umchukue mwana wako wa pekee umpendaye. Kwa maana yake yamkini Mungu asingeweka namna ambavyo anatoa sadaka. Yamkini Ibrahimu angesema nitamtoa Ishmaeli mtoto wa Hajiri, lakini Mungu anamwambia nataka huyo huyo unayempenda, huyo huyo mwana wa uzao, huyo huyo ambaye umetengeneza agano naye, ndiyo nataka unipe. Ibrahimu pia anasema hakusita kutoa, akaamua kumpeleka. Biblia inasema alipoenda kumtoa sadaka katika mlima wa Moria, Biblia inatuambia yeye Ibrahimu hakutegemea kwamba kitatokea kile kingetokea. Bwana akamwambia ya kwamba nimeona wewe utii wako. Sikiliza, kilichotazama kwa Ibrahimu sio kutoa sadaka, kilichotazama ni utii, ili Bwana atimize agizo, atimize agano lake kwa ajili ya baraka. Kwa hiyo Mungu anaangalia kile alichoagana kwa ajili yako, anaamua kukujaribu ili akuinue. Wakati huo utoe kidogo, akupe vingi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa sasa ukigusa kumtolea Mungu ndipo umewakimbiza kanisani. Sasa hivi tuko tunajenga kanisa, Wakristo wamekimbia kanisa, michango imezidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee kuna baraka utakazozipata kwa sababu hiyo. Na wengine mko hapa, na wengine mpo bado mnabishana, michango imekuwa mingi. Sikiliza, unapoona sadaka zinaongezeka kanisani, Mungu anatengeneza baraka kwa ajili yako. Barikiwe sana. Mungu anatengeneza milango ya kuinuliwa kwako. Ukiona michango inakuwa mingi, Bwana anataka kubariki. Bwana anataka kutoe hapa ulipo, uongezeke kiwango cha mapato kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na msemo tunaohimiza ya kwamba ukiona michango inaongezeka kanisani, ndiyo wakati tunavaa vizuri, ndiyo wakati tunafanikisha mipango yetu, kwa sababu tunampa deni Bwana. Sasa watu tunajaribiwa kumtolea Mungu, bado tunaweka mikono nyuma. Sina kitu, ona nadaiwa kodi ya nyumba, ona Bwana nadaiwa ada nyingi serikalini, ona Bwana ninasomeshwa. Watu wana sababu nyingi kwa ajili ya mambo hayo. Kwenye nafasi hiyo, ona nina madeni, nina madeni mengi. Ona kila siku nina wengine hapa tuna aina nyingi za kudaiwa. Kunadaiwa kwenye vyama, tunadaiwa kwenye vikundi. Mungu anataka kulipie madeni. Kwanza utoe hicho kidogo umpe Bwana, ili Mungu akuinue kipato chako, utoke kukopa ukawakopeshe wengine. Sasa tunasema Bwana, wewe umesema hautakopesha. Mungu anataka utoe kidogo ili Bwana akupe vingi. Haleluya! Sasa Wakristo tumefeli kwenye mitihani ya kujaribiwa, na hasa kwenye nafasi ya kutoa. Haleluya! Nafasi ya kutoa tumejaribiwa, kutoa muda, kutoa mali zetu.
Tumejaribiwa. Tukisema ibada hatutoi muda, sadaka vyuma vimekaza, tumtumikie Mungu, nitachelewa kufika kwenye maendeleo. Mungu anakuagiza ili upate kuinuliwa. Anasema kusudi la jaribu hili ni kutengeneza tabia ya uvumilivu, utiifu na imani thabiti kwa Mungu, na kuimarisha na kujenga ukiroho wako. Unapoamua kutii kila ambacho Bwana anasema kwa ajili yako, Mungu anajenga uwezo wako wa imani, unakuwa mkomavu. Kuna watu wamejenga imani juu ya watu, kuna wengine wamejenga imani juu ya watu, waume zao, wake zao, wamejenga imani juu ya wazee wa kanisa. Unapojaribiwa na kushinda, Mungu anakutengenezea ukomavu wa imani. Huwezi ukateteleka. Haleluya! Hata kama ni huyo anayekutisha, mwambie ninaye Yesu atanivusha hapa nilipo. Hata kama ni huyo mtu anakwambia wewe hutajenga, unasimama kwa imani, unasema nitajenga kwa jina la Yesu, maana nina ukomavu katika mambo haya. Mungu anakujengea uwezo mkubwa wa kuamini yeye. Kuna watu hawana ukomavu, hawana, yani mioyo yao imebomoka na shetani. Jaribu la kishawishi kama kishawishi cha kutenda dhambi. Kuna watu wanajaribiwa kwa kushawishiwa. Anasema hili jaribu linatoka kwa shetani au tamaa za mwili kwa lengo la kuangusha mtu dhambini. Jaribu hili kama kishawishi linakuja kwako. Kuna watu wameanguka dhambini baada ya kuwa wameshawishiwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanabaki wanalalamika. Tena wengine wana maneno mengi sana. Ukimgusa nakwambia unajua kanisa lenu lina matatizo mengi, kumbe shetani alishampiga ngwara. Shapigwa ngwara, uko chali. Huna mahali pa kujitetea. Kwa hiyo jaribu kama kishawishi. Kuna watu wanashawishiwa na shetani kutenda dhambi. Anasema kusudi la jaribu hili ni kukutenganisha na Mungu kwa kumshawishi, kukushawishi utende dhambi. Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6 tunaona Adamu na Hawa wanajaribiwa katika bustani ya Edeni. Na kusudi lake anasema shetani anataka akutenganishe mahusiano ya kwako na Mungu. Kuna watu hawapendi ibada kwa sababu mahusiano yao na Mungu ni kidogo. Ukisema tuombe, akifumba macho anaanza kuona tabia na matendo anayoyatenda. Anaanza kuona kama televisheni inapita kila njia anayopita siku kwa siku. Anakosa ujasiri wa kusimama na kuomba. Shetani anamwambia wewe acha tu, maana huna unachokifanya, maana huna kitu chochote, huna lolote unaweza kulisema hapa. Huwezi kuomba ukasikiwa wewe. Unakatishwa tamaa na shetani na lugha zake na sauti zake. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameamua kukushawishi uingie kwenye dhambi ili utengane na Bwana. Kuna watu hapa wametengana na Mungu walipojaribiwa na shetani, wakashawishiwa kuingia kwenye matendo mabaya, na ni Wakristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya shetani, anafanya kampeni kushawishi watu. Ushawishi ni kampeni. Kuna watu mmeshawishiwa na shetani mkakubaliana naye. Nisogee mbele alafu nimalize hapo. Jambo la kwanza, nataka nizungumze njia sahihi ya kufuata ambazo ukizifuata unaweza kushinda majaribu. Jambo la kwanza, epuka mahali, watu na vitu vinavyokujaribu. Yaani mazingira unayoishi, epuka nayo kama hayana urafiki na wewe. Kuna watu ambao tumejitumainisha. Unatembea na marafiki walevi, tegemea utakuwa mlevi. Unatembea na marafiki waongo, na wewe umekuwa mwongo. Unatembea na watu wasioamini Yesu, na wewe umebaki huko. Ndio maana huwezi Ukasimama kumshuhudia Bwana. Wanasema epuka mahali ambapo kuna vitu vinaweza vikatengeneza ushawishi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaishi maisha ya marafiki zao. Kuna watu wanaishi maisha ya majirani. Kuna watu wanaishi tabia za eneo. Ngoja niwaambie, tabia za eneo la Igogo sio tabia za kumtafuta Yesu. Ni tabia za kumwabudu tu kwa kanuni na desturi zetu za dini. Tumalize twende. Hapo najua watu watanyamaza. Tabia za eneo la Igogo. Naposema Igogo sijasema kanisa. Igogo ni tabia ambazo hauwezi ukafanya maendeleo ukapiga hatua kubwa kwenda mbele. Ndio maana unaona mpaka tukiamua kufanya, serikali inaamua kupush maendeleo kwenye eneo hili letu la Igogo, watu wanasimama wanapingana na serikali, wanakataa, wanasema hatuwezi. Serikali inaelekeza, wanakataa. Maanake ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna shida kubwa sana ambayo inazuia maendeleo yasitokee. Maanake yawe ya rohoni yasitokee, yawe ya mwilini yasitokee, yawe ya kitu chochote kisitokee kwenye eneo hili. Maanake kuna roho inazuia. Kwa hiyo imeathiri mpaka mambo ya ibada. Yaani hakuna watu wanaopenda kumtafuta Mungu kwa kina, ili tulete maendeleo ya rohoni, ili tuendelee maendeleo yaende juu sana. Hakuna. Baadaye make tutatimiza kanuni na sheria za dini. Ndio maana unakuta wengi sana ni wale tunaosimama kukosoa sana watumishi wa Mungu, ni wale tunaosimama kukosoa wanakwaya, ona leo wamechezaje. Yaani sio kumpongeza na kumtia moyo, ila ni wote tunasimama kwa ajili ya kuwafanya na kuwararua mioyo watu wa Mungu. Kwa sababu ni tabia ya eneo, na lazima tuishi kwa namna hiyo kwa sababu ya eneo, kwa mazingira yanaathiri. Usipoangalia mahali uliposimama, unaweza ukasema niko hivi kwa sababu. Hapana, ni mazingira yamekusababisha. Maeneo, marafiki ulio nao, unaotembea nao. Kama wewe una urafiki na maskini 100%, usitegemee mafanikio, kwa sababu mara nyingi maskini anakunywa kushindwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni mafanikio, anataka apewe. Ukimpa chochote anafurahi, lakini ukimpa mpango wa kupata anakwambia unanipotezea muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tabia yetu maskini tunataka tupewe. Ndio maana wakitokea watu wenye ngozi nyeupe hapa, wote tunawaona kama Mungu amekuja. Kila mtu anataka kitu kwa huyo mtu. Akitokea mtu hapa, tunajua kabisa ni mmiliki wa benki, ana fedha nyingi, kila mtu kwake. Nina shida, nataka Bwana unisaidie. Yaani tunajenga imani ya kupokea, sio kutoa. Yaani Mungu anataka aone mazingira yako ya akili na ufahamu yabadilishwe. Kwa mazingira unayoishi mabaya yanaweza kafanya ukawa namna hiyo ulivyo. Maana yake tazama mahali uliposimama, marafiki wako ni wakina nani? Unatenda dhambi kwa sababu kuna watu wamesababisha utende dhambi. Kuna watu wameshirikiana na shetani kukushawishi ulewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunywa kidogo, kwani kuna dhambi ya kunywa? Tena wengine wanatumia na maneno ya Mungu, kunywa kidogo usilewe. Akasahau katika Isaya amesema usionje wala usishike kileo. Ila shetani anakuambia kunywa kidogo usilewe. Kwa maana yake unajikuta unakoswa mazingira. Angalia mazingira unaishi mpendwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15:33 utasoma kwa wakati wako. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo wa pili sura ya 2 aya 22 anasema, nataka niseme neno la tatu, yalikuwa mambo matatu, niseme la tatu, la pili niliache. Ni tumia neno la Mungu katika kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utuokoe na yule mwovu. Ili uokoke na yule mwovu, Tumia silaha ya neno. Kuna watu leo wameanguka dhambini kwa sababu hawana neno. Na Wakristo wa leo shetani ameutunyima nafasi ya kusikia neno la Mungu, kwa sababu anajua silaha pekee ya kumshinda shetani ni neno la Bwana. Kwani neno la Mungu li hai. Tumia neno la Mungu. Zaburi 119 aya 11, unisomee mpendwa. 19 aya ya 11 inasemaje? Zaburi 119 aya ya 11.
Zaburi ya 119 11.
Aya inasema,
Moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kinachozuia usitende dhambi ni neno la Mungu kwako, sio uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, kinachoweza ushinde majaribu ulio nayo ni neno la Mungu kwako. Kuna watu ambao wameanguka kwenye majaribu na hawajatoka mpaka leo, na wengine tunao kanisani. Kwa nini? Kwa sababu hawakupata namna ya kutoka, kwa sababu hawana neno lile, kwa sababu shetani amewatia hofu. Kwa nini? Neno la Mungu linakupa uwezo wa kusimama kishujaa kama askari mwaminifu bila kujali adui ana silaha namna gani. Biblia anasema Daudi kwa neno la Bwana akamuua Goliathi. Tena Daudi anasema mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana aliye hai, sitakuja kwa fumo wala kwa hili jiwe. Ninalo neno la Bwana ndilo nitakalo kupigana nalo wewe, wala hutaogopa. Sikiliza, kuna watu wanatisha kama Goliathi kwenye majaribu, wametukoromea, wanatisha kwa vyeo vyao, wanatisha kwenye nafasi zao, wanatisha na uchumi walionao, maisha walionayo yanatutisha sisi, tunajiona kama mapanzi, lakini kwa neno la Bwana tutashinda zaidi ya kushinda. Pigie Bwana makofi. Tumia neno la Mungu. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Timotheo wa pili 3:16 hadi 17. Ni 3
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16.
hadi 17.
Sura ya 3 aya ya 16 mpaka 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
Nasemaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki.
na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kuna watu ambao hawataki kuonywa na neno la Mungu, ndiyo maana ni wanagombana na vipindi vya neno. Kuna watu wanakasirikia vipindi vya mahubiri kwa sababu neno la Bwana linaonya, neno la Bwana linakaripia, neno la Bwana linakuambia tabia yako ulio nayo, unalewa kidogo, acha mara moja, kwa sababu unaenda jehanamu. Neno la Bwana linatuambia wewe uliye na mchepuko, achana na huyo mchepuko mara moja, twende na Bwana mbele. Hili linatuonya. Sasa wengine wanataka kuonywa, hawataki waonywe na neno la Bwana. Ndiyo maana hawataki mahubiri, ndio maana hawataki ibada nyingi, ndio maana hawataki vipindi vya semina. Tukitangaza semina watu wanakasirika. Kwa nini? Hawataki kusikia hicho kitu. Abaki kuwa mimi ni Mkristo, abaki kusema mimi nina kanisa, abaki kusema mimi nina Yesu, lakini habari za neno hana. Kwa kukosa neno unaingia majaribuni, kwa kukosa neno unafungua mlango wa kwako kwa ajili ya shetani, kwa sababu neno la Mungu halipo moyoni mwako na wewe unashindwa kila siku. Kwa nini tuwe na neno la Mungu katika kushinda majaribu? Kwa sababu vita vilivyomo tulivyo navyo si ya mwili. Tunataka neno la Mungu kwa sababu hatupigani vita hii ya majaribu kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameshindwa kwenye majaribu kwa sababu wanataka washinde wao.
sio Mungu awashindie. Nisikilize, unajaribiwa wewe unataka ujitetee kwenye majaribu. Kanuni ya Mungu hataki kuona unajitetea, anataka Yesu akutetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba mmoja mahali fulani alipata msiba. Alipata msiba, kaanza kusema. Msiba ulipoisha, yani kwa kweli kanisa halinioni, yani hata kujiletea rambirambi, yani na nini, malalamiko mengi mengi mengi. Labda niwaulize Wakristo, kwani ukifiwa ukaletewa rambirambi nyumbani mwako umezuia vifo kwako? Bwana asifiwe sana. Naomba tujibiane angalau hata kusema hapana au ndio. Umefunga vifo visije kwako? Sasa kwa nini umwache Yesu kwa sababu hawajaleta rambirambi kwako? Kwa nini? Kwa sababu ili tushinde hayo yaliyotoka kwako, yamkini ni jaribu lako limetoka kwako, umejaribiwa. Mtu mmoja mtaalamu aliyefundisha habari za majaribu anasema ukijaribiwa kwa maana ya kuinuliwa, hutapata wafariji wako. Jaribu linalokuinua hakuna msaidizi anayekusaidia kubeba jaribu lako. Jaribu ni la kwako, unalibeba mwenyewe, kwa sababu Bwana anataka kuvusha hapo. Kwa hiyo Mungu anaamua kuacha. Yesu anasemaje? Eloi, Eloi, mbona umeniacha? Yesu yuko kwenye jaribu la msalaba, lakini Bwana hana haja naye. Wanagonga misumari na Yesu, na Mungu anamuona, baba yake anamuona. Wanapiga mijeledi na baba yake wanamuona. Wanafanya hivi, wanamtemea mate na baba yake wanaye, kwa sababu wanataka ashinde majaribu ili ainuliwe na kukuzwa. Maana Biblia inasema alipokwisha kushinda majaribu, jina lake Yesu likakuzwa. Na Biblia inasema kila goti litapigwa, liwe la vitu vya mbinguni wala vya chini ya nchi, vyote vitapiga. Hata shetani wakati akifunguliwa akienda kuhukumiwa atapiga magoti. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshinda. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anataka ushinde bali uliko ili upite, na ili upite lazima uwe na neno la Bwana. Sikiza, kanuni ya mtu asiye na neno, kazi yake ni kunungunika. Akipata majaribu ananungunika, akipata majaribu ni kutembea mtaa kwa mtaa, yaani ni kupita kila eneo, anasema majaribu yake. Haikusaidii. Kinachokusaidia ni kulijua neno la Bwana kwenye moyo wako, ili umwambie shetani anayesema kwenye hiyo nafsi yako. Kuna watu wanasemeshwa na shetani kwenye mioyo yao, huwezi kupona, huwezi kupona, huwezi kujenga mpendwa, huwezi. Anasema na wewe huwezi kukamilika hata milioni, na kuambia, anakuhakikishia tena. Anasema kwenye nafsi yako unatembea na hukumu ya kushindwa usiku na mchana, kwa sababu huna neno. Ukiwa na neno, shetani akisema kwenye nafsi yako, namwambia imeandikwa, imeandikwa, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa kati ya mataifa. Haijalishi nachelewa kupata, lakini kwa siku Bwana atanipa. Hata kama nisipopata mimi, watoto wangu wabarikiwe. Maana Ibrahimu hakubarikiwa yeye, walibarikiwa watoto wake. Na mimi anasema nao wana wa ahadi wakapata baraka za Ibrahimu kwa njia ya zaka aliyotoa wakati wa Melkizedeki. Kwa hiyo maana ndio unaliamini neno la Bwana. Hata kama ukikoswa utamwacha Yesu, hata kama utapata utamwacha Yesu. Una hata kama unaumwa, shetani anakuambia utakufa, unasema nijapokufa ninaishi kwa neno la Bwana. Hata kama nikifa naenda mbinguni kustarehe. Yeye shetani akikutazama anasema huyu ni mkomavu wa imani. Biblia inasema shetani alipomjaribu Yesu akamwambia neno la Bwana, yewe jitupe chini, maana atakuagizia malaika. Shetani akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Biblia inasema shetani akaenda zake. Sikiliza, kuna watu ambao shetani wanaenda na yeye. Kwani kwa sababu unaposhindwa unakuwa mtekwa.
Kuna watu wameshindwa na majaribu, wametekwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu hawana uwezo wa kusimama tena. Nataka nikupe line Kristo ulioko hapa upate kushinda majaribu ulionayo. Lipende neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba, hatushindi kwa sababu tuna makoromeo makubwa, kwa sababu tuna vibesi. Huwezi ukapambana na ndoa. Kuna watu wanapambana na wanawake, huwezi ukapambana na hicho kiumbe, utashindwa. Lakini ukiwa na neno la Bwana unashinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu hakuna atakayekusumbua, maana unayo silaha ya kushinda. Simama.